Tunaangazia masuala ya kazi ni kazi, na mapishi ni mojawapo ya mambo muhimu na ya kimsingi kwa kila mtu.
Na hii leo Fredrick Muoki anaangazia mpishi hodari ambaye amekuwa akijipatia riziki kupitia mapishi. Hebu tazama.
Hujambo mpenzi mtazamaji, na karibu katika makala ya Kazi ni Kazi. Na swali ambalo la kwanza nitakuweza kukuuliza ni kwamba jinsi unavyonitazama hivi sasa, nataka ukisie tu ni watu walio katika tasnia gani ambao huvalia jinsi ambavyo nimevaa. Makala ni ya Kazi ni Kazi na karibu. Leo nimekita kambi katika hoteli moja tu ya kifahari jijini Nairobi, ambapo nitakuwa nasemezana na binti ambaye amekubuhu katika maswala ya mapishi. Karibu sana Eunice. Hebu kwanza jitambulishe, alafu tueleze tu, tupe tu historia kidogo kuhusiana na hii tasnia ya mapishi, labda ulianzia wapi, lini na hiyo safari imekuwa vipi?
Kwa majina mtazamaji, naitwa Chef Eunice Kadhambi. Nimeanzia shuleni ya utalii, alafu nikajoin hoteli ya Sarova ambayo ni huko Masai Mara. Nilianza career yangu na wao miaka 2, alafu nikatokea hapo nikakuja kwa mkao unaitwa Windsor Golf Hotel, nikafanya na wao miaka 8. Alafu nikaelekea pande ya Mount Kenya nikafanya na Fairmount Safari Club Hotel. Alafu mwaka wa 2018 nikajoin the Fairmount Hotel. Nimekuwa na wao sasa ni miaka 6.
Hebu tueleze kwa nini ukaamua ni mapishi tu?
Mimi mwenyewe ni mtu ninapenda mankuli. Ninapenda kukula na ninapenda kujaribu tu vitu tofauti. Nilijielewa saa ile niliona nikiwa katika darasa la sita, ninapenda kuandalia familia yangu pancakes na vitu kama hizo. Hapo ndio nikaona kweli niko na interest kwa upishi.
Naona kwamba ni kazi ambayo umefanya kwa miaka 17 kufikia sasa.
Naam.
Hebu tueleze katika mapishi ambayo yote umefanya, ni watu tajika ama watu mashuhuri ambao umewapikia ni kama wangapi hivi, na labda walipendezwa ama ilikuwa vipi? Hebu tueleze.
Hii career imenipa nafasi ya kutangamana na watu wengi wakuu. Nimeweza kuserve like three presidents now. Nimeweza kutangamana hadi na kina watu mashuhuri kutoka nchi zingine na nimeweza kuona wakifurahia kwa sababu hii ni service ambayo tunapeana from the heart yenye inaenda kwa sahani na mgeni anafurahia.
Kuna zile resipe tofauti sana vya vyakula labda. Ni vipi hasa unahakikisha kwamba wakati resipe mpya zinatokea unaelewa vizuri jinsi ya kutayarisha chakula fulani ukiendelea na kufanya kazi yako?
Hiyo ni industry ya chakula inataka utembee sana, uelewe, itangamane na watu na uelewe desturi yao na mila zao na wanapenda nini. Upishi una challenges zake ambazo ni wewe unahitajika wakati ule wenzako wana serekea, wao wako kwa holiday, that's when you're like a soldier, you are needed that particular time. So hiyo kubalance pamoja na familia, mimi kama mama si rahisi, lakini lazima ujitume. Na tena pia kuwork under pressure, sababu kazi yetu ni under pressure.
Amekuwa ni Eunice Kadhambi ambaye amebobea sana katika maswala ama tasnia ya mapishi, na hivyo basi kauli ambayo tutakuacha nayo ni kwamba jibidishe tu katika kazi ambayo unafanya ili uhakikishe kwamba unakidhi mahitaji yako ya kila siku na usife roho. Ni hayo tu kwa sasa katika makala ya Kazi ni Kazi ya juma hili, hadi makala yajayo.